Amefanya makao ndani yetu. Maana chochote kinachomhusu Mungu kipo ndani yetu. Sianzi kumuita saa hizi uita uwepo wa Mungu. Ni wale watu ambao bado hawajatambua wako sehemu gani. Tuko katika uwepo wa Mungu always, kwa sababu wanasema sitawaacha yatima na haja kwenu. Roho kweli atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ndani yetu hauji na kuondoka. Uhalisia wa hicho kitu ni Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu hauji na kuondoka. Hatuuiti uwepo wa Mungu ushuke. Tukuitapo Bwana unashuka, unashuka, unashuka. Yeah. Na watu wanalia na kwa sababu hawajajua uhalisia walionao. Hashuki tukimwita, yupo. Tumeketi pamoja naye milele. Haleluya. Yeah, tumeketi pamoja naye milele. Tuko pamoja naye milele. Anasema, angalia Wakorintho wa kwanza. Angalia Wakorintho wa kwanza. Tunasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Na Roho Mtakatifu ndiye anayekaa ndani yetu. Na aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo roho ya mwamini ni Roho Mtakatifu. Roho ya mwamini ni Roho Mtakatifu. Yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo sio kafikiri iko siku ambayo utaweza kutengana na Kristo, kwa sababu umekuwa roho moja naye. Uko naye milele. Huyo umwiti mtu ambaye mmeungana roho moja, umwiti aje, umwiti ashuke. Yuko pamoja nasi siku zote, always. Huu ni uhalisia wetu katika Kristo. Haleluya. Huu ni uhalisia wetu katika Kristo.